Wabarakatuh. Wale ndugu wa Kristo, imani ya Bwana iwe nanyi. Kwa kweli siku ngumu sana kwa familia ya Huba, siku ngumu sana kwa familia ya tasnia kwa ujumla. Sikuwa nimepanga niongee, lakini Azizi amelazimisha kwamba hotuba aliyoandaa yeye nisome kwa niaba ya Big One Entertainment na GF. Kwa hiyo mtanipa ruksa Lulu na Azizi nisome. Na mwaka 2016 Maisha Magic Bongo ilitufuata, japo ilikuwa na hofu kwamba wanaolitaka haliwezi kuwa kutokana na historia ya tamthilia halisia wakati huo. Hofu yao hiyo nilibeba mimi kama Aziz Mohamed pamoja na Lulu Rashid kama fursa ya kuheshimisha nchi yetu pendwa ya Tanzania na pia kuheshimisha tasnia ya uigizaji nchini, jambo ambalo lilinifanya nifanye vitu viwili vya haraka lakini kwa ubora wa hali ya juu. Cha kwanza ilikuwa kupata story sahihi yenye mila na desturi zetu, na cha pili ilikuwa ni kupata watu sahihi. Na Grace Mapunda alikuwa nguzo kati ya watu sahihi niliojumuisha katika sini ya kwanza mwaka 2016 hadi umauti wake. Ubora wa kazi ulibadilisha mengi na kuifanya Huba kuwa tamthilia bora nchini kuanzia mwaka 2016, rekodi ambayo tumeishikilia hadi leo tunapomuaga mwaka 2024. Kumaanisha miaka 8 Huba imekuwa tamthilia namba 1 yenye watazamaji wengi zaidi kushuhudiwa katika historia ya Maisha Magic Bongo. Mazuri hayo huwezi kuyazungumzia bila kutaja jina la Tesa, uhusika ambao aliuvaa kwa ustadi wa juu, dada yetu, rafiki yetu, kipenzi chetu, mshauri wetu, mama yetu Grace Mapunda. Kwangu kama Aziz Mohamed, sina uoga wa kusema Tanzania imeondokewa na mojawapo ya neema katika uwanja wa uigizaji. Kama Aziz Mohamed, sina uoga wa kusema tasnia imepokonywa hazina moja muhimu, lakini sina uoga wa kushukuru Maulana kwa kuizawadia Tanzania na Afrika Mashariki kipaji bora chenye utofauti na mvuto wa kipekee. Ukitaja Tesa unataja mwigizaji mwenye nidhamu, mpenda kazi yake, asiye na madharau wala maringo, mlezi wa wengi katika tasnia, msema kweli, mcheshi na muungwana. Kuna sababu kwa nini wazazi wake walimuita Grace, kwa sababu walijua atakuja kuwa neema ya taifa. Kuna sababu kwa nini ulipewa jina Tesa katika tamthilia Huba, kwani ulitutesa na ubora wako kwa kazi ya kupitiliza iliyo na viwango vya kimataifa. Kwa niaba yangu mimi Aziz Mohamed na wenzangu Rashid Abdalla pamoja na Lulu Hassan, ni kuishukuru familia ya Tesa kwa kutukubalia tunu hii kuwa miongoni mwa wanafamilia wa Huba. La pili ni kukuahidi wewe Grace Mapunda almaarufu Tesa kwamba unapopelekwa katika makazi yako ya milele ni kwamba Huba itasalia kuwa namba 1 kama ilivyokuwa katika uhai wako. Tesa, umeenda na umeacha vipenzi wako wawili, lakini kama ulivyopenda kuwakimbiza waigizaji wenzako kwa waigizaji bora, basi ni fursa ya binti zako Happiness na Barbara kuwakimbiza watazamaji wa Huba, kwani kama uongozi tuliowapa mbele tumekubaliana kuwajumuisha katika tamthilia ya Huba. Je, ni mama ndio aliyekuwa mkali au ni wana ndio waliokuwa wakali zaidi? Hilo tutawaachia watazamaji. Asante za kipekee kwa uongozi wote wa Maisha Magic Bongo kwa fursa mnazopeana sio tu kwetu lakini kwa Tanzania kwa ujumla. Shukrani za dhati kwa serikali ya awamu ya 5 kupitia naibu waziri Mwana FA kwa kusimamia gharama zote za matibabu za mama yetu tangu afikishwe hospitalini hadi leo tulipochukua mwili wake asubuhi. Heshima na asante kwa waziri wa ajira Ridhiwani Kikwete kwa kuhakikisha mama anapewa heshima inayostahili katika maandalizi ya safari yake ya mwisho. Kipekee kabisa ni asante kwa mkuu wa mkoa kaka yetu Albert Chalamila. Ulichokifanya kwetu ni kusema asante, asante, asante. Shukrani zako utazipata kwa Maulana. Naam. Naomba kukomea hapo, lakini kwa wasanii wote waliosimama na msiba huu kuanzia siku tanzia ilitolewa hadi leo, tunasema asante kama familia ya Huba, kuanzia kwa wanahuba, kuanzia kwa wanajia, wanajua kali wakiongozwa na dada yetu Lamata aliyekuwa hapo kuanzia siku ya kwanza hadi leo, na wengine wote.
Tunasema asanteni sana na Mungu awabariki. Umoja wetu ndio ushindi wetu, tofauti zetu ndio adui wa tasnia yetu. Mungu atubariki sote na Mungu akulaze pema kama Azizi alivyokuita Dogo Tesa Grace Mapunda. Tunakupenda sana na tutakukosa sana. Tulikupenda lakini Mungu alikupenda zaidi. Ulituburudisha, wacha malaika wakafurahia kipaji chako. Asanteni sana.
Baada ya maneno hayo makubwa na mazito ambayo
Tito wako hapa na hivyo mwili tayari umewasili hapa kwa ajili ya kufanyiwa shughuli za kuagwa rasmi kabisa, na hiki ambacho kinaendelea ni kuelekea katika ibada ya mwisho kabisa ya kuagwa, ambapo mwili wake Grace Evans Mapunda umewasili hapa katika viwanja vya Leaders. Kinachoendelea hapo sasa hivi kama unatazama sasa hivi ni sasa kwa ajili ya kuweza kusogezwa sehemu ambapo utawekwa na kuweza kufanyiwa ibada ya mwisho kabisa kabla ya kwenda kupumzishwa, ambapo leo siku ya Jumatatu ndo siku rasmi ambayo atapumzishwa mpenza wetu. Kumbuka tu Grace Mapunda alikuwa ni mwigizaji katika tamthilia ya Huba na ameigiza katika filamu nyingi tofauti tofauti, na ukifuatilia kama mahojiano ya wasanii wengine ambao tumezungumza nao, wengi wamekuwa wakimpa sifa na kumwelezea kama amekuwa ameacha legacy na alikuwa miongoni mwa waigizaji bora kabisa kwa kike kutokea hapa Tanzania ambaye ameacha legacy kubwa, ameacha kumbukumbu kubwa, na ameacha vitu vingi ambavyo tasnia ya filamu nchini Tanzania ikumbuka vya kutosha. Na kama unatazama hapo nawaona baadhi ya waigizaji tofauti, hasa wale ambao walikuwa wakiigiza katika tamthilia ya Huba. Nimeona pia waigizaji kutokea katika tamthilia tofauti tofauti kama Jua Kali pia wameungana hapa. Hii ni kuonyesha tu ushirikiano ambao upo katikati ya waigizaji kutokea hapa nchini Tanzania. Yote hii ni katika kumuenzi na kumaga katika siku yake hii ya mwisho. Unapotazama hapo nimemwona Pipi akiwa ameshikilia bango hilo. Grace Mapunda amezaliwa mwaka 1968 na amefariki mwaka 2020.
Bongo Trendy TV.